Wanandoa ambao hawajapitia kwenye malezi mazuri, kitu cha kwanza watashindwa kujua nafasi zao katika ndoa ni gani. Kwa mfano, ukiangalia kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa 5 kuanzia mstari wa 21 mpaka 25. Nataka tusome huo mstari ndio tujue ni nini ambacho kinaongelewa pale. Waefeso 5 22, 21 kuendelea. Nasema hivi, 22 nasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Hapo kuna kitu ambacho Paulo anakielezea pale. Anasema kwamba mwanamke akiingia kwenye ndoa anafaa kuchukua jukumu ya kumtii mume wake kama vile anavyomtii Kristo. Kama ukienda kanisani unampigianga Kristo magoti, unaanza kumwabudu, then hivyo hivyo maandiko anasema kama vile wanavyomtii Kristo. Hiyo ndio nafasi ya mwanamke. Lakini kwa mara nyingi utaona kwamba mwanamke anasema siwezi kumpigia mwanadamu magoti. Hatuongelei kuhusiana na kumwabudu, lakini tunaongelea kuhusiana na kumtii. Unampigia magoti kama ishara ya kumtii. Maana maandiko yasema ya kwamba enyi wake watiini waume zenu kama vile mnavyomtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia 25 nasema hivi, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Hapo ndio nao kwa wanaume kuna kizungumkuti, kuna shida kubwa sana. Maandiko yasema enyi waume nanyi wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyopenda kanisa akajitoa. Hey. Nataka nikufungue macho ndio uelewe vile Kristo alijitoa kwa ajili ya kanisa. Maandiko yasema ya kwamba aliuawa kwa ajili ya kanisa, akawa kama sadaka. Kwa hivyo katika ndoa mwanaume anafaa kujitoa kama sadaka. Anafaa kumpenda mke wake kiasi kwamba anaweza akajitoa kama vile Kristo alijitoa kwa ajili ya kanisa. Yaani kiufupi nikianza kufafanua nitasema kwamba mwanaume katika ndoa ni sadaka. Na anajitoa kama sadaka ili apate watoto, watoto wapatikane kwenye ulimwengu. Kama vile Kristo alijitoa kwa kanisa, akapata kanisa, akapata wanaye, akanunua wanaye kwa damu yake. Sasa kiwango cha kujitoa hivyo ni wanaume wachache sana ambao wanaweza kujitoa. Lakini kiwango cha utiifu ambao umeongelewa hapa kwenye kitabu cha Waefeso 5:22 kwamba wanawake wanafaa kuwatii waume zao kama Kristo, kama vile wanamtii Kristo. Nao wanawake ni wachache wanaoweza kufanya kitu kama kile. Lakini sasa nimefundisha, maandiko yanasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utaona kwamba wanawake wengi wanapenda kwenda kanisani, wanampenda Yesu. Hakuna mwanamke ambaye anamchukia Yesu, kwa sababu Yesu alijitoa kwa ajili ya kanisa. Sasa ile namna ambayo Yesu alijitoa kwa ajili ya kanisa ndio hiyo hiyo namna ambayo Paulo anasema kwamba mwanaume anafaa kujitoa kumpenda mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii haiwezekani kama kutakosekana malezi, na sio malezi tu kutoka kwa wazazi tu, ni malezi ambayo yanafaa kutoka kwa nani? Hata kanisani, kwa baba wetu, kwa mababa zetu wa kiroho ambao wanatulea kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna kitu kingine ambacho nataka ukione hapa. Kuna kitu nataka ukione hapa. Katika kile kitabu cha Mithali Katika kile kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali, hapo ndio nataka niende. Kitabu cha Mithali mlango wa 7 na mstari wa 10. Maandiko yanaongelea kuhusiana na mwanamke mmoja ambaye alikuwa amevalia mavazi ya kikahaba. Huyu mwanamke, maandiko yanasema hivi: natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerefu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake, mara yu katika njia kuu, mara viwajani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani. Kumbuka huyu ni mwanamke ambaye anatajwa na Biblia kwamba ni mwanamke anajua kutoa sadaka na ni mwanamke ambaye miguu yake imetajwa. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Warumi mlango wa 10 na mstari wa 15, maandiko yanasema ni mizuri kama nini miguu yao wanaopeleka neno la Mungu. Kwa hivyo huyu ni mwanamke ambaye alikuwa amevaa mavazi ya kikahaba, lakini maandiko yasemi kwamba alikuwa ni kahaba ama alikuwa na spirit ya ukahaba. Sasa ukiangalia kwenye kitabu cha Yohana 4 na mstari wa 7 utakutana na mwanamke mwingine ambaye maandiko yanasema alikuwa ni mwanamke Msamaria. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Yaani mstari wa 7, akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Huyu ni mwanamke ambaye anayetajwa kwenye Biblia kwenye kile kitabu cha Yohana 4 na mstari wa 7, ambaye huyu mwanamke alikuwa ni kahaba, lakini yule mwanamke alikuwa hajavalia mavazi ya kikahaba. Na hii inatufundisha kwamba kuna wanawake ambao huyu mwanamke anaingia kanisani na kwa sababu hajavaa nguo za kikahaba, kwa sababu amevalia nguo fupi, nguo refu, inakuwa yani yule mwanamke ni wa kutolewa mfano, lakini ndani yake akona spiriti ya ukahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kuna wanawake wawili hapa ambao wametajwa. Huyu mwanamke wa Yohana 4 mstari wa 7, Msamaria, alikuwa amevaa nguo vizuri tu, lakini ndani yake alikuwa na roho ya kikahaba. Ni vile Yesu alikuwa na roho ya kinabii akamuona kwa roho ya kinabii. Lakini huyu mwanamke mwingine alikuwa ako na mavazi ya kikahaba, lakini yeye mwenyewe hakuwa kahaba, hakuwa na roho ya kikahaba. Sasa leo hii kwa sababu ya watu kukosa malezi kanisani, utashangaa kwamba kuna mwanamke ambaye anaingia kanisani akiwa ako na roho ya kikahaba, anatoka anaenda nyumbani kwa sababu amevaa nguo refu. Mchungaji anamsifia sana, anasema kwamba huyu mtu ndiye mfano mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule ambaye amevaa nguo fupi na yeye mwenyewe ana roho ya kikahaba, unashangaa kwamba huyu ndiye anaelekezewa mawe. Hii inatokea kwa sababu watu wamekosa malezi hata kanisani. Na ndio maana utaona kwamba kanisani pamekuwa ni mahali pa kujifichia. Watu wengi wanajifichia kule kanisani kwamba huyu mtu ni kweli hajaokoka, lakini kwa sababu amejua namna ya kujificha, anajificha kule kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio maana kuna umuhimu kabla hujaingia kwenye mahusiano ama kwenye ndoa, unafaa uhakikishe kwamba unampitisha mpenzi wako katika mitihani tofauti. Kwa mfano, there is poverty test. Uangalie kama ukiwa broke anaweza kukubali akakupenda ukiwa hauna pesa. Lakini pia ukamtesti kuhusiana na masuala ya utiifu, masuala ya anger test ama hasira, kwamba ukikasirika huyu mtu atakuvumilia, unajifanya tu atakuvumilia, maana mkiwa wawili ni lazima kuna siku mtakuja kukosana. Watu wamejificha. Lakini pia unafaa kuangalia ama kutesti vitu zingine kama selfishness, kwamba ukinunua kitu alafu ukose kumnunulia itakaaje kwake, itakuwaje kwake. Kuna vitu vingi sana unafaa kutesti.